Ndege inayomilikiwa na Tanzania inashikiliwa nchini Afrika Kusini kutokana na madai ya fidia dola za Kimarekani milioni 33 ya mkulima mmoja ambaye ardhi yake ilitaifishwa miongo kadhaa iliyopita nchini Tanzania. Ndege hiyo ilikamatwa siku ya Ijumaa katika uwanja wa kimataifa wa Johannesburg Oliver Tambo baada ya kutua ikitokea jijini Dar es Salaam. Wakili Roger Wakefield amesema mahakama kuu jijini Johannesburg ilitoa agizo hili siku ya Jumatano. Na sasa basi kulizungumzia zaidi suala hili tunaungana na mwalimu wa chuo cha diplomasia Bwana Deus Kibamba kulizungumzia zaidi. Karibu sana Deus. Inakuwaje mkulima mmoja anaweza kusimamisha chombo muhimu cha serikali ya nchi nyingine?
Nashukuru. Mkulima mmoja ni binadamu. Hii ni sheria za kimataifa ndio zinataka hivyo. Kwa mujibu wa sheria za Afrika Kusini na sheria pia za kimataifa, mwananchi mmoja wa nchi yoyote ambaye anaidai nchi fulani anaweza akaenda mahakamani kwenda kuomba kwamba mali yoyote ya nchi hiyo husika anayoidai iweze kuwa amepata kibali cha kuweza kuikamata na kuweza kuizuia isifanye kazi au izuiwe kwenye mikono ya ardhi hiyo husika mpaka pale madai yake yatakapokuwa yametekelezwa. Kwa hivyo hii ni kwa mujibu wa sheria kabisa za kimataifa, na hii sio mara ya kwanza actually kwa Tanzania.
Aha, kwa hiyo imeshawahi kutokea tena kwa nchi nyingine kuzuia chombo kama hicho, sio?
Imeshatokea actually, imeshatokea. Serikali ya Tanzania ni masikitiko makubwa sana kwamba juhudi za Rais Magufuli kufufua usafiri wa anga kidogo zinapata mushkeli, kwa sababu mwaka 2017 kule Canada kampuni moja na yenyewe iliweza kuomba mahakama kwamba ipewe kibali cha kuzuia ndege ambayo ilikuwa inatengenezwa iko kwenye hatua za mwisho, ndege aina ya Bombardier. Kwa hivyo na yenyewe ilizuiwa mpaka ambapo serikali ya Tanzania ilipotuma ujumbe ukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenda kujaribu kutafuta suluhu, ndipo wakafanya makubaliano, ndege ile ikaweza kuachiwa. Kwa hivyo naweza kusema kwamba ni bahati mbaya kwamba juhudi hizi za Mheshimiwa Rais zinapata suluba nyingi kidogo, kwa sababu hii mara ya pili katika muda wa miaka miwili tu ndege mbili zimeweza kushikiliwa na wanaoidai serikali ya Tanzania.
Na tukizungumzia kidiplomasia, mahusiano kati ya Afrika Kusini na Tanzania unaelezeaje kutokana na hatua hii?
Sasa katika taaluma ya uhusiano wa kimataifa huwezi kwa kweli, nitakuwa nimewahi sana kuweza kusema kuna masuala ya mpishano au mvurugiko wa mahusiano kati ya Tanzania na Afrika Kusini, kwa sababu kama ambavyo mmesikia na we mwenyewe umesema, hili ni suala la mdai mmoja. Mdai ni mkulima ambaye kule Afrika Kusini wenzetu wanamuita mkulima mstaafu, kwa sababu hapa Tanzania wakulima huwa hatustaafu, wakulima huwa wanafanya kazi miaka yote, lakini mkulima mmoja amepeleka hoja ya madai yake ambayo yanafikia hizo dola za Kimarekani milioni 33 kama paundi za Uingereza milioni 30 hivi, ambayo ni pesa nyingi. Sasa ana madai, hiyo ni pesa ya fidia anayoidai pamoja na riba, kwa sababu hajalipwa kutoka mwaka 2014, inaonekana malipo yake yalikuwa yamesitishwa. Kwa hivyo mkulima mmoja hawezi moja kwa moja akaleta mvurugano wa mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Naweza kusema kwa siku za baadaye nadhani serikali ya Tanzania itajaribu kufanya mjadala wa mahusiano, na hapo ndipo tunaweza tukasema kama mahusiano yatakuwa bora au yataweza kuvurugika.
Shukran. Shukran, shukran sana. Huyo ni mwalimu wa chuo cha diplomasia nchini Tanzania, Deus Kibamba. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London.
Kwa kile kinachoelezwa kuwa siku ya kihistoria nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta leo amezindua usafirishaji wa kwanza wa mafuta ghafi katika hatua ya majaribio, ambapo baadaye itatoa fursa kwa uchimbaji mafuta zaidi nchini Kenya. Mradi huu ni hatua muhimu katika kuingiza mafuta ghafi ya Kenya kwenye soko la kimataifa kabla ya kuanza kuchimba na kuzalisha mafuta kwa kiwango kikubwa unaotarajiwa kuanza mwaka 2024. Hii hapa taarifa ya Hudhaifa Aden kutoka mji wa bandari wa Mombasa.
Hatua hii ya majaribio ambayo inaendelea hadi mwishoni mwa mwaka huu inatarajiwa kuingizia Kenya pato la dola milioni 84 ndani ya muda wa miaka miwili, ikizingatiwa wastani wa bei ya dola 60 kwa pipa moja. Akizindua mradi huo, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa rasilimali hii itafaidi kila mtu.
Mafuta sio ya watu ya Turkana, ni ya Wakenya. Lakini tunataka kuhakikisha hata pahali ambapo imetoka watu huko wamefaidika. Tunaelewana? Bandari hii sio ya watu ya pwani, ni ya Wakenya. Lakini tunataka kuhakikisha ya kwamba watu wa pwani pia na wa Mombasa in particular wamefaidika.
Katika hatua nyingine ya aina yake, kampuni ya Uchina inayoendesha shughuli zake nchini Uingereza, ChemChina, imeshinda zabuni ya kununua shehena ya kwanza ya mafuta ya ghafi kwa kiwango cha dola milioni 12. Serikali ilipokea maombi kutoka kwa makampuni ya bara Asia na Ulaya. Mafuta ghafi hayo yalisafirishwa kutoka eneo la Turkana kaskazini mwa nchi kwa njia ya barabara takriban kilomita 850 hadi bandari ya Mombasa kutokana na kuwa nchi ya Kenya haina bomba la mafuta.
Mturkana anahesabu hizo trucks ikipita. Moja imepita ni kama mbuzi. Mbuzi moja ikipita anasema hiyo moja mpaka 200,000 barrels. Na kwa kimila ya Kiturkana, mtukufu Rais, wakati unachinja mbuzi, wakati unachinjia rafiki ama mgeni mbuzi, mwenye mbuzi anabaki na mguu. Mwenye anachinjiwa mbuzi anaenda na ile area nyingine na pia na kichwa ndio ajue ni mbuzi. Sasa wazee wa Turkana pamoja na vijana wameniambia kwa hii mafuta ya EOPS hiyo kamguu tungetaka kupata.
Mpango wa kutengeneza bomba la mafuta wakishirikiana na Uganda uligonga mwamba baada ya Kampala kuamua kuendeleza mradi kama huo na Tanzania. Sasa Kenya italazimika kujenga bomba lao wenyewe.
Maelfu ya wakimbizi wenye asili ya Rohingya wameadhimisha miaka miwili tangu kukimbia mashambulio ya jeshi la Myanmar katika kambi moja nchini Bangladesh. Waandamanaji hao wamekutana kwa kile walichokiita kama siku ya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari. Zaidi ya Warohingya 700,000 walikimbia jimbo lao la Rakhine nchini Myanmar mwezi Agosti mwaka 2017 baada ya vurugu. Hii hapa taarifa ya Wazir 50.
Idadi ni ya maelfu ya watu, Waislamu wa jamii ya Rohingya wakitoa wito kwa haki kutendeka. Waliwaombea waliouawa na jeshi la Myanmar. Siku hii kwao ni siku ya mauaji ya kimbari ya jamii ya Rohingya. Wakimbizi hao wanaoishi katika kambi nchini Bangladesh wanataka serikali ya Myanmar iwahakikishie kuhusu uraia wao na haki zao za binadamu.
Mama zetu na dada zetu waliteswa sana nchini Myanmar na wakaja hapa miaka miwili iliyopita. Kwa maandamano haya tunataka kueleza dunia nzima kuwa sisi tumepitia mateso ya kimbari.
Hii inafahamika kama kambi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani. Waislamu wa jamii ya Rohingya milioni 1 wanaishi hapa. Kuna msongamano mkubwa na watu wanaishi katika mazingira yasiyo safi. Kwenye kambi hii unakutana na nyuso zenye hofu, lakini wanasema hawawezi kurudi walikotoka.
Tunaugua maradhi mbalimbali, tunataabika kutokana na joto kali na bado tunaishi hapa. Tutarudi vipi tulikotoka? Tunataka haki.
Tukirudi watatuua. Sina nia ya kurudi. Watakapotutambua sisi kama ni Warohingya, basi tutarudi. Tukirudi bila kupata haki, watatuua.
Mashambulio ya wanajeshi ya Myanmar tangu mwaka 2012 yamesababisha watu wengi kukimbia nchi. Zaidi ya watu 700,000 wa jamii ya Rohingya wamekimbilia nchini Bangladesh, na hiyo ni mwaka 2017 tu. Umoja wa Mataifa umeelezea hali hii kama mfano wa mtaala wa mauaji ya kimbari. Mawaziri wa Bangladesh wanasema wakimbizi hawawezi kurudi huko kwa sababu serikali ya Myanmar haijawaruhusu kurudi.
Lakini Bangladesh ni moja kati ya nchi maskini duniani na wanakabiliwa na changamoto nyingi. Raia wa Bangladesh wanataka watu wa jamii ya Rohingya warudishwe kwao. Myanmar wenyewe hawataki kubadilisha sera zao, na kwa Waislamu wa Rohingya afua haionekani kuwa karibu. Wazir 50, BBC.